Mimi nimejisikia vibaya sana kuachia yani ngoma ya Follow na Nyago kuachia kuwa pamoja, yani hicho kitu yani kimeniingia vibaya sana kwa maana
Sasa mimi kidogo kwanza ni mshabiki wa nani?
Mimi mshabiki wa Nyago Man Bebero Kenge ya Ikomba Mabwe.
Hujafurahia kwa nini mwanangu?
Sijafurahia kuwa pamoja kwa maana yani mziki unapokwenda unaenda kuharibika. Hawezi kaachia ngoma wote wawili wapinzani wa hapa kambini. Kama Alikiba, tukichukulia kama Alikiba Diamond bado hajaachia ngoma. Ipi nao waachie ngoma sasa kama kina nani sasa?
Sasa hivi tuseme Follow na Nyago kuandaa ngoma sasa hivi imeleta picha mbaya kwa nyinyi mashabiki.
Sana sana tu, sio mimi tu, mashabiki wengi wamelalamika sana sana na wamefanya vibaya sana. Sana sana kabisa.
Vibaya.
Yaani na mimi hata yani sikufurahiwa mpaka sasa hivi hapa. Yaani Nyago ameniumiza sana Nyago. Sana, sikupenda.
Wewe wanangu ni unyama mwingi sana, nite Casco Boy no bar. Sasa hivi waone wanaweza kuita Popo Bawa, sauti ya zabu, chawa AK Popo Bawa. Mwanangu nakwambia hapa baada ya Follow Bugatti Kapuru Matete na Nyago Beberu AK Kenge kutoa ngoma ya pamoja. Sasa hivi watu wanalalama mtaani kwamba hawajafanya kitu ambacho sio cha mimi, sio cha ngwana. Mimi siko peke yangu bali nina watu nyuma yangu ambao wanataka kuongea mambo yao kuhusu mziki uliotoa Nyago na Follow. Mwanangu inakuwaje?
Ah, fresh baba.
Mzima?
Mzima kabisa.
Barida ise.
Barida barida.
Jina nani vile?
Mimi naitwa Baba Saijobo.
Ushazani nini?
Mimi yeye na mtoto mmoja.
Mtoto mmoja?
Yes.
Mbona mtoto bado ngali kijana kijana kama miaka 12 wewe?
Ya, kama kawaida tu. Si unajua hii dunia sasa hivi ndio hivi kama kawaida, vijana wengi washakuwa na watoto. Kwa hiyo usishangae sana mimi kuwa na mtoto.
Mwanangu sasa hivi issue ambayo iliyoko kitani sasa hivi mtaani kwetu hapa mkoani Kigoma ni kama ni ngoma Nyago na Follow. Sasa hivi wameitoa. Mwanangu, wewe kama mshabiki wa Nyago umejisikiaje?
Mimi nimejisikia vibaya sana kuachia yani ngoma ya Follow na Nyago kuachia kuwa pamoja, yani hicho kitu yani kimeniingia vibaya sana kwa maana
Sasa mimi kidogo kwanza ni mshabiki wa nani?
Mimi mshabiki wa Nyago Man Bebero Kenge ya Ikomba Mabwe.
Hujafurahia kwa nini mwanangu?
Sijafurahia kuwa pamoja kwa maana yani mziki unapokwenda unaenda kuharibika. Hawezi kaachia ngoma wote wawili wapinzani wa hapa kambini. Kama Alikiba, tukichukulia kama Alikiba Diamond bado hajaachia ngoma. Ipi nao waachie ngoma sasa kama kina nani sasa?
Sasa hivi tuseme Follow na Nyago kuandaa ngoma sasa hivi imeleta picha mbaya kwa nyinyi mashabiki.
Sana sana tu, sio mimi tu, mashabiki wengi wamelalamika sana sana na wamefanya vibaya sana. Sana sana kabisa.
Vibaya.
Yaani na mimi hata yani sikufurahiwa mpaka sasa hivi hapa. Yaani Nyago ameniumiza sana Nyago. Sana, sikupenda.
Sasa uliposikia hiyo ile ngoma Follow na Nyago tayari wametoa, uliposikia kuti audio, wewe kama mshabiki wa Nyago ulijisikiaje siku hiyo?
Yaani mimi nimechukulia poa kwa maana mimi mshabiki, tunajua mshabiki akati tamaa mapema, ila kusikia yote ngoma yote yani sikupenda kivile, sikupenda kivile kwa maana kusikia kwamba kwanza nimesikia kwa watu eti Follow na Nyago wameshachia ngoma, yani hicho kitu yani sikufurahiwa nacho, sikufurahiwa nacho kivile kabisa ya.
Mimi furahi yani.
Mimi kama mshabiki wa Nyago Man sikufurahiwa.
Mwanangu, vipi kwanza kwa jina unaitwa nani wewe? Tutakufahamu jina wewe.
Mimi kwa jina sasa mimi naitwa Mabuku Andres.
Baba nani wewe?
Baba Saijobo.
Saijobo.
Yes.
Mke wako naye nyumbani kwako sasa ni mke ambaye mzana mzee zako tu.
Ya, mke wangu nilikuwa naye ila alienda kwao. Yes, yeah, kutokana na maisha.
Maisha magumu sana.
Ya, maisha magumu sana.
Ulioa wakati maisha yako hajakuwa very smart yani.
Ya, bahati mbaya, yani bahati mbaya ndio hivyo tu. Unajua sisi vijana. Yani tunapenda vitu vya dunia sana. Yes. Ya, ndio hivyo.
Sasa hivi muziki wa Follow na Nyago sasa hivi imechanganya sana, remix zipo ndani remix. Nasikia ile kwamba mabwe sije Follow kaimba vingine, lakini Follow hajaimba remix sana. Ameimba mambo yake sasa. Hii ilikuwaje mpaka waimbe remix? Wasiimbe ngoma yao, wasitunge ngoma zao zenyewe ili waimbe. Kwa nini waimbe? Walishindwa nini?
Yaani leo kwanza mimi leo kabisa ilikuwa mida kama saa 8 tu. Ya, nikaona kuna jamaa fulani ka download hiyo ngoma na nikaiona sasa. Yani yenyewe nimesikia sasa.
Nani huyo?
Kuna jamaa anaitwa nani? Anaitwa Jaja Boy.
Jaja Boy.
Yeah.
Huyo jamaa ni mjanja sana huyo.
Mjanja sana huyo jamaa. Yeah, ndo amedownload akaniambia Mabukwe, naona kitu hapa kimeshatoka. Nilikuwa nasubiri acha niangalie ise. Ya, nikaangalia sana pale nikaona unyama mwingi ya vijana wapo fresh, ila sikufurahiwa sana kwa maana remix zao zipo nyingi sana. Mtu wangu mwenyewe Nyagomeni yani ndo ameua, yani remix zipo sana, ekumba, yani vitu vingi sana.
Wameshindwa, sasa wamefilia wapi mpaka wapige remix, wamefilia wapi?
Sijui kama tuseme kwamba yani wameshindwa kuandaa mavesi vizuri mpaka waingize remix sana kwenye hiyo ngoma. Ya, yani hicho kitu sikupenda tu, sikufurahiwa nacho.
Wewe wanangu, bado tunaendelea kupiga story hapa na nani vile?
Baba Saijobo Mabuku Andrese.
Baba Saijobo Mabuku Andrese bani, bado tunaendelea kumfuatilia kindani ndani, ni mshabiki wa Nyago, lakini swala la Nyago Beberu Kenge na Follow Bugatti Kapulu sasa hivi wanajiita Bubu kuandaa ngoma ya pamoja. Washabiki wengi wamelalama sana kwamba sasa hivi imeua sanaa ya nyumbani kwetu. Jamani, sio mimi Casco Boy anaongea, ni mashabiki wa kindakindaki wa Nyago Beberu. Mwanangu, sasa hivi wewe uliposikia kwanza tetezi ya kusikiti kama Follow na Nyago wanaandaa ngoma, au jikuta ghafla tu umesikia ngoma tayari imetoka hewani?
Mimi yani usijua si washabiki, kwa hiyo mimi nimeshangaa sana. Kwa maana Beberu mtu wangu sana, yani akishaachia ngoma ananiambia mwanangu hivi naachia, ananipigia simu mwanangu naachia. Ila hii hapa yani ameshangaza sana, hata simu hakunipigia simu. Yani nimesikia kwa watu tu tayari kitu kimeshatoka. Ya, hicho kitu yani sikupenda kwangu, kwa upande wangu mimi sikupenda.
Na hivi video natarajia kushuti mwezi wa kwanza. Wewe utakuwepo siku ile ama utapatwa na hasira ya ajabu sana video ikishutiwa video mwezi wa kwanza?
Hiyo video mimi nitakuwepo, kwa maana ndo kujua sasa kama video itakuwa mwezi wa kwanza, ndo kujua sasa hivi. Unaona, na hivyo ndo nitakuwa makini sana. Nitakuwepo hiyo video, nitakuwepo na utaniona.
Na hivi sasa hivi Follow na Nyago na wasanii wote hapa nyumbani kwetu wanaandaa Nyaro Festival tarehe 31. Wewe kama mshabiki wa Nyago Beberu, unampatia Nyago asilimia ngapi za kushinda Nyaro Festival kwenye stage?
Nyagomeni mimi nampa asilimia.
Asilimia ngapi?
Asilimia yani 100 na 100 kabisa.
Asilimia mia mia.
Eh.
Yaani unampatia asilimia 100 kabisa.
Mia mia kabisa.
Anashinda.
Anashinda, wote anapiga chini.
Mbona Follow anasema atamfunika? Follow amesema kama hivyo, wewe kama mshabiki wa Nyago umejisikiaje nani swala la Follow?
Ah, Follow nimemsikia, ila Follow bado ni mtoto sana, kwa maana Beberu ni Beberu tu ya. Ya, unasikia aliwahi kuimba best, yani ile verse ya kwamba alipoanzia ndio nilipoendelea yani, yeah, yes. Ya ndio hivyo. Kwa hiyo Follow bado ni mtoto mdogo sana, kwa maana kujitapa sio kumaliza kila kitu.
Neno la mwisho kwa mashabiki wa Nyago Beberu, wewe mwenyewe ukiwemo.
Nafikiri wa mashabiki wenzangu mtakuwa na hasira sana, ila tupunguzeni hasira kwa sababu hiyo ni kawaida binadamu. Ya. Na hiyo inaweza karudia tena. Ya, kwa maana sisi tu tuchukulie yani tumsamee ili tumsamee.
Tayari ameshakosea pale.
Yani tayari ameshakosea, ya, ilibidi tumsamee, yani tumombe radhi, tumsamee tu. Ya, kwa hilo hapo.
Oyo wanangu, naitwa Casco Boy. Sasa hivi waone, sasa hivi wanaweza kuniita Popo Power, sauti ya dhahabu, sauti ya yai, Casco Boy. Eh bani, nakwambia unyama mwingi sana. Ila nakwambia kwamba usichelewe kusubscribe, kushare, kucomment na kulike. Uwe wa kwanza kupata video zetu za BIN K TV. Kwamba tupo kwa ajili yako. Nakwambia mwezi wa 12 watu kuache salama. Naitwa Casco Boy, nakwambia alamsiki, bye bye.